Bana, zimebakia siku chache kuelekea kivumbi na jasho kwenye mechi ya marudiano Young Africans akisafiri umbali mrefu kweli kweli kumfuata USM Alger kule nyumbani kwake nchini Algeria. Niko hapa na Jimmy Kindoki kuzungumza naye namna ambavyo pengine presha yake imepanda kwa asilimia ngapi kuelekea mchezo huo, ukizingatia mchezo wa awali Young Africans ilipoteza 1-2 ambayo USM Alger waliondoka nayo. Mimi naitwa Latifa Nafia, leo nyuma ya kamera ni Albert Ringo na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi, usalama wa nyumbani, maofisi, kitu chochote kile ambacho nahisi kinahitaji usalama, wasiliana na K4S Security. Jimmy Kindoki, habari?
Habari ziko vizuri, tumejiandaa. Mwarabu lazima anyolewe ndevu, si umenielewa eh? Unajua Waarabu wana hiyo, ni lazima.
Yaani hiyo lazima sasa.
Lazima tumnyoe Mwarabu ndevu na lazima tumchezeshe singeli akiwa amevaa msuli. Sasa hatiati usije ukadondoka.
Anachezaje singeli wakati msuli unakuwa? Kwa sababu singeli kwa unacheza miguu lazima itakuwa inatanuka hivi.
Sasa wewe ndio ujiongeze hapo kwamba Mwarabu atachezaje singeli na msuli, vitu gani vitaonekana? Basi ndio hapo nakwambia tunakwenda kumwadhilisha. Tunataka tukapindue meza, tukachane mikeka. Wenyewe wanasema sio anakalia mazulia, tutaenda kuchana. Kuna Watanzania ambao wana tabia wakishaona matokeo kama hivi wanambetia Mwarabu, wajiandae kuliwa hela zao.
Yaani hela waweke kwa
Yaani sisi tutachana mikeka siku ya Jumamosi, mikeka itateketea. Si umenielewa? Hey, kampuni za kubeti zitaenjoy, zitafaidi.
Mbona wananchi mnaonekana hamjakata tamaa licha unajua magoli mawili ni mengi, alafu Mwarabu amekupiga nyumbani kwako, unasafiri unaenda nyumbani kwake. Mimi nashangaa wananchi mnapata tabasamu, mnatoa wapi?
Tumeambiwa kwa muda mrefu kwamba siku zote ukiona mgonjwa unampa dawa na meza, huyo usimkatie tamaa, usimnunulie jeneza. Umeelewa? Sasa watu wanachokifanya watakununua jeneza wakati mgonjwa bado anafanyaje? Anameza dawa. Sisi kilichotukuta ni kwamba tumepoteza mchezo mmoja, ndio maana wakaita kuna first na second leg. Kwa hiyo watu wasubiri sasa second leg itakuwaje. Sasa wewe tumecheza mchezo mmoja, ushahukumu, ushamaliza kila kitu, na kwenye mkeka wataka kumpa Mwarabu, ndio nakwambiaje, hela za wajinga zitateketea Jumamosi. Watu wengi sana tunaenda kuachania mikeka, tunakwenda kushinda. Tunakwenda kurudi na kombe hapa. Hii ndio nakueleza yeye. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwanza, siku zote Mwenyezi Mungu jinsi alivyo hajawahi kufanya mambo mepesi. Na kama angeendelea kufanya mambo mepesi, basi inawezekana mwanadamu angeamini hakuna Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anafanya mambo magumu ambayo mwanadamu wa kawaida hayawezi, basi na hili likiwemo ni mojawapo jambo gumu ambalo Mwenyezi Mungu aenda kulifanya kuwa jepesi. Kwa akili ya kawaida, kwa macho ya kawaida ya mwanadamu, hauwezi ukaona Yanga anakwenda kuchukua ili kombe, kwa sababu utaona ni njia ngumu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu mambo magumu yeye ndio huwa anayataka kuyabadili kuwa mepesi. Kwa hiyo Yanga tunakwenda kushinda kwa sababu tulianza na Mwenyezi Mungu na tutamaliza naye. Na ukiacha hilo unarudi kwenye hali tu ya kawaida. Nikuulize swali. Ushawahi kuona mechi yote imechezwa ndani ya dakika 90, timu zote hazijapata nafasi? Umeshawahi?
Sijawahi.
Kama hujawahi, manake ni kwamba siku ya Jumamosi Mwarabu atapata nafasi na sisi tutapata nafasi. Ni jukumu letu wachezaji wetu sasa kubadili hiyo nafasi kuwa goli. Kwa hiyo maana yake ikitokea mfano, sizungumzii kwa maana labda naifahamu mechi, lakini mfano imetokea mpira umeanza tumepata tuta. Umeelewa? Chuma cha kwanza, Mayele hawezi kucheza dakika 90 bila kufunga. Tayari goli mbili, Yanga hajawa bingwa. Kwa hiyo watu wasimalize maneno, watulie.
Yaani kumaliza Mayele kumaliza dakika 90 bila kutetema, hiyo ni dhambi.
Hiyo kitu hakiwezekani. Ndio maana wakasema kama una Mayele tayari unaongoza goli moja. Ipo hivyo. Mayele ndani tayari goli moja, 1 plus. Umeelewa eh? So naamini kwenye wachezaji wetu tuna wachezaji wazuri wenye uwezo wa kubadilisha matokeo, na kama tuweza kupata matokeo hapa, wao waliweza kupata matokeo hapa, maana hata sisi tunaweza tukapata matokeo kwao. Ukimtazama Mwarabu ana mechi 10 hajawahi kushinda away, lakini amekuja kushinda hapa kwetu. Sio kwamba labda ana ubora kwa hivyo, lakini mazingira ya siku hiyo ni kama tulikuwa ajali kazini. Umeelewa eh? Sasa na wao inaweza ikawakuta hivyo, lakini vile vile Yanga inashinda sana ugenini, imefungwa mechi moja tu ya Monastir. Umeelewa? Tena walifluku.
Ingewezekana Yanga isingefungwa mechi yote ya ugenini. Kwa hiyo mimi siongee kwa sababu ni mnazi wa Yanga, no. Naongea football kwamba kama una wachezaji wazuri, na football ni science, inasema ukitaka kupata mafanikio lazima uinvest kwenye wachezaji wazuri, lakini uwe na mwalimu mzuri mwenye uwezo wa kusoma mchezo. Tuna mwalimu na kocha mzuri, maana tuna uwezo wa kupata matokeo. Mwarabu huyu anafungika kwao. Wao wanasema afungiki. Waarabu sasa hivi wameshuka. Mimi nikueleza jambo moja. Angalia Simba kenda kashinda goli moja, kenda kule kafungwa goli moja, lakini kila Mtanzania aliamini Simba anaenda kufungwa goli 10, 5. Umeelewa? Mpira umebadilika. Waarabu walikuwa wanategemea fitina. Sasa hivi rais wa CAF yuko makini. Timu inapoenda sehemu yoyote, uwezekano wa kufanyiwa fitina ni mdogo. Sisi tumeenda Nigeria, tumeenda South Africa, tumeacha mechi ichezwe kwenye pichi na tumepata matokeo. Kwa hata wenzetu walivyoenda kule kucheza na Raja, waliachiwa mpira uchezwe kwenye pichi, ndio maana wakafungwa goli chache. Kwa hiyo inawezekana hata sisi mechi itakuwa kwenye pichi, na mechi ikibaki kwenye pichi, Waarabu hawa tunawaweza. Hawa sisi tunaruka nao, ndio maana nakwambiaje wao wavae misuli, sisi tunawapelekea biti ya singeli.
Jimmy, kutokana na matokeo mazuri ambayo wameyapata Young Africans wakiwa ugenini, ndicho ambacho kinakupa moyo?
Iko kimojawapo kwamba tuna uwezo wa kucheza ugenini tofauti na huko nyuma ilikuwa ukienda ugenini ni kama unakata tamaa kwamba wachezaji wanakuwa labda mazingira hawajazoea, wana hofu, lakini fitina nyingi. Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, utamfanyia nani fitina? Angalia wale USM Alger wamekuja hapa, watu wanalalamika, lakini ule ushahidi wa moja kwa moja kwamba walifanyiwa fitina hapa hakuna. Imebaki tu rumors, rumors, rumors. Umeelewa? Sio rahisi sasa hivi timu kuifanyia fitina kwa sababu kwanza level ya finali kila kitu kinakuwa kiko kwenye mstari. Ulinzi ni mkubwa, umakini ni mkubwa, umeelewa? Na hata ikitokea mtu kataka kufanya chochote, lazima ujue rungu ambayo itakushukia, aidha ni kufungiwa au kutoshiriki kwenye mpira kwa ujumla kwa muda wote utakaokuwepo duniani. Lakini vile vile inaweza hata nchi ikapata kashfa, sio? Umeelewa? Kwa kutokana na hayo watu wanaacha mechi hizi zinakuwa free uwanjani, ushindwe wewe. Sasa sisi Yanga ukituachia tushindwe sisi, siamini kwamba Bernard Morrison akianza akapiga ile utatoa utoi mzee wa kuchetua, lazima tupate matokeo. Nikwambie, wale tunakwenda kwa press, tunakwenda kuwapelekea umeme mkubwa grid ya taifa, tunawapelekea moto, lazima Mwarabu afe. Hii shika maneno yangu, anakueleza Jumatatu, Mungu akijalia, acheni shughuli zote, habari itakuwa ni Yanga kaleta kombe la Afrika hapa nchini.
Tanzania. Bana, wanaifanya mpaka na mimi napata goosebumps namna ambavyo unazungumza, kwa sababu baada ya mechi ile kuna baadhi ya watu ambao wanajua mpira, nikafuata nikaweza nikasema shughuli inaenda kuwaje kule, wakaniambia kule shughuli itakuwa ngumu Latifa. Waarabu tunajua wakiwa nyumbani kwao wanakuwa wagumu sana, lakini unavyozungumza naona kuna kitu tofauti.
Na
Na nataka kufahamu pia, wanasema kwamba Stephane Aziz Ki ni kama alikucheza kiwango cha chini sana kwenye mchezo dhidi ya USM Alger, tena huo nyumbani.
tena of course alikuwa kwenye siku mbaya sana kazini. Kila alichokifanya kilikataa.
Stephane Aziz.
Yaani kila alichokifanya kilikataa kwa siku ile. Ametoka mchezo wa nyuma wa kimataifa kuperform kwa kiwango kikubwa, lakini mechi ile akajikuta kila anachokifanya kinamkataa. Sasa hii inatokea kazini. Wewe unaweza ukaamka ukasema sasa leo nataka nikafanye interview na Kindoki. Mnakubaliana vizuri. Alafu inaanza wewe saa 7, saa 8, saa 9. Umeelewa? Mwisho wa siku unaweza ukajikuta hata hiyo interview isifanyike. Hata kama ukimkuta unajikuta mudi hauna, na hata maswali unaouliza ni unajikuta kabisa ni upati kile ambacho ulikitaka. Ni kwa sababu ya siku hiyo haikuwa nzuri kazini. Kwa hiyo inatokea kwa mtu yoyote, ila kwa Aucho siku ile haikuwa siku yake nzuri. Kwa Azizi haikuwa siku yake nzuri. Lakini siamini kwamba kila siku itakuwa mbaya kwako kazini. Hebu tusubiri tumuone Aziz Ki wa hii second leg. Mtamuona Aziz Ki wa tofauti sana. Ndio maana nakueleza. Kwa mfano hivi Morrison akaanza na Musonda kule juu na Mayele. Si utatoa utoi hiyo? Mwarabu anaenda kupigwa, utatoa utoi, ataulizwa unatoa utoi? Unatoa utoi, sawa? Alafu anapigwa push to start. Alafu pasi zetu za kwa zile kula mbakishie baba, yani nipe nikupe, nipe nikupe twenzetu. Mwarabu atoke.
No, sawa. Jimmy, zungumza na watani zenu kwamba wanasema kwamba furaha yao ni yeye kupoteza na wanaopoteza ili wao wazidi kufurahi.
Tukizungumza kwenye minajili ya utani, wao wanafurahi, lakini ukirudi kwenye Utanzania wanaikosea heshima nchi, kwa sababu rais wa nchi mama yetu Mama Samia akishazungumza jambo fulani, tuliobaki wote tunapaswa kufata kile ambacho yeye amekisema. Mama amesema Yanga isaidiwe kwa namna yoyote, isapotiwe kwa kila Mtanzania. Wewe nani ambaye sasa unafurahi Yanga ipoteze? Maana labda huenda ukawa sio Mtanzania. Lakini kingine, binadamu ameumbwa na choyo na chuki. Sasa hao wenzetu labda huenda sisi tukinyanyua lile kombe watasononeka, roho zao zitawauma, zitawasuta, kwa sababu na wao 93 si walishiriki kwenye CAF Cup, kombe ambalo timu liko ligi daraja pili na shiriki, ligi daraja tatu anashiriki, yani haieleweki, kachumbali, kombe la kachumbali wao walishiriki. Sasa hizi naona kuna medali hizi zinatambaa mtandaoni, medali za bati. Sisi tunakula medali ya dhahabu, umeelewa? Yaani kwa vyovyote vile kwamba Yanga msimu huu kwanza lazima achukue medali. Hiyo lazima iwaume.
Ila sasa haijajulikana ya ipi.
Medali hiyo yani ile ndio medali, yani medali ni lazima ukishafika finali.
Sasa ndio haijajulikana kama ni ya fedha au ya
Sasa hiyo tuachie sisi tunaoshiriki kule, watu wa CAF tutachukua medali ya CAF, lakini Yanga itachukua medali ya NBC Premier League, lazima iwaume. Yanga pia itachukua medali ya FA, lazima iwaume. Katika hali ya kawaida mtu ukimwona na mafanikio yote alafu wewe huku kwako mambo yanaharibikiwa, lazima uumie. Mfano mtoto mmezaliwa wewe na huyu mmezaliwa umri mmoja, alafu wewe una mwenzio anafanikiwa, wewe unazidi kurudi nyuma, mzazi wako lazima aumie. Umeelewa? Kwa hiyo nao lazima waumie wakiona Yanga na ina nani, lakini waambie tu kwamba hayo maumivu yao yote haitawasaidia. Tunakwenda kuvaa medali tukikosa ubingwa.
Bana, Algeria
Tumwachie Mwenyezi Mungu inshallah, kama itabariki listi haijatoka. Kwa hiyo sijui kama nimo au simo, ila listi ikitoka kama nikiwa nimo, mimi nishaandaa mizigo yangu.
ipo.
Niko tayari, kila kitu kishaekwa kwenye begi. Mwambia mama weka vitu kwenye begi, inaweza ikatoka listi jina limo. Basi muda huo unanyanyua begi unatembea zako. Lakini so far bado hatujajua nane ni nani. Kama wanajua basi huenda leo si kwa sababu haijaisha, lote inaweza likatokea. Kwa hiyo mimi niseme tu Mpenja TV, jiandaeni siku ya Jumatatu. Mtakuwa na kazi kubwa sana. Msiweke mwandishi mmoja kwenye mapokezi ya kombe, atakiwa aje mwandishi mmoja.
Tuje wote.
Ije Mpenja TV yote kwa ajili ya kuripoti tukio la kihistoria. Inawezekana watu wakaona kama ninaota, lakini wanasema ndoto nzuri ni ile unayoota mchana.
Asante. Bana, umepata hapo maneno ya Jimmy Kindoki, anakuambia tujipange siku ya Jumatatu, Mpenja TV pale ofisini kote tufunge milango, tunakwenda kuripoti namna ambavyo wananchi wanarudi na kombe la shirikisho hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Bana, umeenjoy. Mimi naitwa Latifa, leo nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Sitaondoka hivi hivi, nataka nikwambie habari za Bopak Latest Movies and Series. Wanapatikana Dar es Salaam, Sinza pamoja na Kinondoni, wana matawi Dodoma pamoja na Mwanza. Kapate movie mpya pamoja na series mpya, bila kusahau benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu, anakuambia shinda mechi zako kiurahisi kabisa na benki ya NBC. Unataka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi? Nenda kwenye tawi lolote lile la benki ya NBC.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu,
kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.